Kama kawaida pale Mwenyezi Mungu anapokupa afya, maana yake ni siku yako nyingine ya wewe kubadilisha maisha. Aliwahi kusikika mzee mmoja akisema, kuzaliwa masikini ili si kosa lako, kwa sababu wewe huwezi ukampangia Mwenyezi Mungu uzaliwe kwenye tumbo gani, lakini kufa masikini tutakaa kikao na kujadili ni kiasi gani ambavyo ulifanya jitihada za kujikomboa katika maisha yako. Sasa nikiri tu kwamba wakati wewe kujikomboa ni pamoja na hili katika sababu lukuki ambazo utakuwa nazo. Cheza Tatu Mzuka, namna ya kucheza ni nyepesi kabisa, na hapa ndipo mahala ambapo Jumatano nimekuwa nikikwambia yawezekana una vitu ambavyo mimi ninavyo hapa Tatu Mzuka: mbonga mfriji, mbonga mplasma, microwave na mikorokoro mingine kibao ya ndani. Mimi huwa natoa Jumatano na natoa pesa taslimu, lakini Jumamosi kama leo inapofika saa 3:05 hapa hapa ITV ndipo chuma chikalimoto nakuja sasa bosi, nakuja kubadilisha maisha. Lile ninakwambia mwanzo, kama umefanya juhudi ya kukomboa maisha yako, ndipo hapa 1000 yako tu inaenda kukomboa kimaisha. Unaenda pale unapofanyia michakato mbalimbali, ukiombwa namba ya kampuni nitakupa mimi, lakini ukiombwa kumbukumbu namba ni namba zako wewe tatu tu. Utachagua namba zako zozote za bahati tatu utaziweka pale. Ukiombwa sasa namba ya kampuni, weka ninayokupa mimi sasa bosi kutoka Tatu Mzuka ni 555111. Baada ya hapo unaweka kiasi shilingi 1000 tu. Yale ambayo yanawapata wenzio hapa na kubadilisha maisha yao kutoka Tatu Mzuka, bosi nimerudi na wewe utakuwa mmoja wao ambaye utaenda kupata fungu. Tegeta Rahma bibie huyu hapa kafanya yale ambayo yalikuwa yamefanyika, kacheza Tatu Mzuka, na yeye Rahma sasa kaenda kupata zawadi yake. Yeye kajishindia pikipiki na pesa taslim.
Ni mshindi wa Tatu Mzuka, 300,000 na pikipiki. Siku niliposhinda nilipigiwa simu nikiwa nimelala kitandani. Nikashangilia, nikamwambia mdogo wangu anaitwa Rehema, yule ambaye alikuja kuwapokea. Basi ndo leo akaniambia kwamba wanakuja kuniletea zawadi yangu, ndo hii hapa nimeipokea.
Tatu Mzuka.
Hii pikipiki nitamkabidhi mtu aendeshe.
Mimi hapa.
Na 300,000 nyingine nitawekea mafuta, nyingine nitafanya matumizi yangu ya nyumbani tu.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.
Huyo hapo ndiye Bi Rahma akitoa ushuhuda wake kwa namna ambavyo Tatu Mzuka ameenda kubadilisha maisha yake. Unangoja nini? Nafasi ni yako, pambana. Hey, usikubali mwili wako uingizwe ndani ya kaburi bila kubadilisha maisha.
5, 4, 3, 2, 1.
238 ndio namba ya bahati katika wiki hii hapa. 238, zile namba tatu za bahati wiki hii hapa. Aliyeweza kubahatisha namba hizi ndi mwenye tiketi namba 526898. Naenda kumpigia simu abadilisha maisha yake. Tatu Mzuka. Halo.
Halo.
Habari yako bwana?
Salama.
Mimi naitwa Zembwela kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani na umepokea simu yangu ukiwa wapi?
Naongea na Abedi Abdi Juma kutoka Makongo.
Makongo hiyo eh?
Ndio.
Abedi eh?
Ndio.
Chanda chema uviko pete. Huo unacheza Tatu Mzuka?
Ndio, ndio anacheza.
Una muda gani toka uanze kucheza?
Muda mrefu sana.
Muda mrefu eh?
Ndio.
Abedi, twende haraka haraka nikupe vyako bwana. Abedi eh?
Naam.
Umeshinda mwanangu.
Hongera. Siamini bosi.
Unataka bwana kushinda kutamu. Nipa hongera mimi. Hongera wewe umeshinda.
Siamini.
Amini sasa, unaongea na Zembwela hapa kutoka Tatu Mzuka. Bosi, nimerudi. Abedi, umejishindia pikipiki mpya na umeshinda pesa taslimu shilingi 500,000.
Ndio. Oh, wow. Da. Asante sana.
Abedi, utazifanyia nini hizi?
Ndio. Tafanyia kwenye shughuli yangu, maana mwenyewe bodaboda.
Wewe mwenye bodaboda?
Ndio.
Ah, Abedi umeondoka kwenye kuajiriwa sasa unaajiri watu. Abedi baba. Abedi, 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 Abedi.
Siamini bosi wangu.
Abedi, mimi nikushukuru sana bwana. Endelea kucheza Tatu Mzuka. Mengi mazuri yanakuja.
Asante sana, asante sana.
Tulia hapo hapo Abedi. Asante sana.
Okay.
Masiara na ushindi. Abedi kanipa mimi hongera. Kiwewe hicho. Hongera nimeshinda. Haina bababa. Shilingi 1000 tu. Wewe chagua namba zako tatu, ukiomba kumbukumbu namba na ukiomba namba ya kampuni mimi nitakupa hapa ambayo ni 555111. Kiasi unaweka shilingi 1000. Ninayo mengi mazuri zaidi. Kabla sijamaliza, mwisho wa mwezi huu hapa naenda kutoa milioni 10. Hiyo iko wazi bosi, nimerudi kama ambavyo nilivyokuambia, lakini awali cool, mambo kwa ushahidi. Hey, mimi huwa napenda sana, niko kama bahari, sifichi maiti. Ukifa unaelea, ukioza ufukweni. Bwana, hawa hapa hawa ndio waliweza kushinda milioni 10, mambo kwa ushahidi. Na huenda wiki hii sasa, kwa maana ya mwisho wa mwezi huu, mshindi akawa ni wewe. Bosi, nimerudi.
Bosi karudi, bosi karudi.
Nimetoa milioni 10 za kutosha sana.
Nimeshinda milioni 10 ya Tatu Mzuka.
Wa kwanza shoga yangu, hadi nilijisikia furaha mpaka nililia.
Niliposikia sauti ni ya Zembwela, nikaamini kweli mimi nimeshinda Tatu Mzuka.
Tatu Mzuka imeniwezesha, bosi kaniona.
Nimetoa pikipiki za kutosha sana.
Kwa kweli tulirukaruka, hata walichokuwa ananiuliza alikuwa sielewi.
Kaniambia jinsi ya kupata pikipiki zangu.
Nilifurahi sana.
Na kwa hiyo kwa sikio sikulala.
Lakini nimetoa bidhaa za ndani.
Zawadi yako inabidi uitumie kama zawadi basi.
Itanisaidia kupasha chakula kwa asubuhi.
Friji na microwave nitavitumia mwenyewe ndani.
Nikusisitize tu, mwisho wa mwezi milioni 10 tena.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.